Kenya mahali tumefika sasa, ai, hadi mayai inatengenezwa imewekwa kifuniko vizuri, imepakwa rangi. Sasa kitu ya 15 bob, profit gani unapata? Kutengeneza utatengeneza ngapi? Gai gai gai. Hadi ona shape. Kifuniko ndo hiyo round. Kifuniko ya juu imepakwa rangi. Kai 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 kai. Na huyu mtu ako accurate, amepaka rangi ya mayai kabisa. Shit. Sasa hawa ni kina nani? Damn it. Hebu ni compare na mayai ingine. Hii ni mayai real. So ya kupakwa rangi unaona venye inakaa color. Alafu mayai real ni hii yenye iko na dot hii. Kai. Walai bilai Kenya. Naona hii inakaa shape mzuri. We, abi, hii imenistua. Haki wale hadi ukizifananisha.
Hiyo inafaa kuwekwa kwa magazeti.
Hata ukifananisha vizuri, rangi ni tofauti mbali sana.
Hazifanani.
Ukiangalia vizuri. Alafu ukinusa, hii ingine si unajua mayai venye hunuka. Ka kitu inaenda kuvunda vunda hivi. Alafu hii ingine inanuka sijui aje, kama kitu kama perfume mbalimbali hivi.
Kwani wanaangaliaje
Guy.
kama yeye sasa ndio kuchakula anafaa kuwa anaangalia.
Mtu wa duka ndo anafaa kuangalia hapo, hata ulaumu mtu wa duka.
Niambie sasa wewe unaoshanga.
Mi huwa naosha mayai ndo niweke kwanza. Naosha huko juu hizo mauchafu uchafu. Sasa imagine ningeiweka tu direct.
Ai, ungepika na uone result.
Guy, hata hapo ukipika unaambiaje mwenye duka atakubali?
Hawezi. Hata ipike unaangalia
Uzuri nimeosha. Ai, kushika hii mayai naona inakaa tu shape yake yake kama kifuniko. Rangi tofauti nikinusa. Si hivyo. Hata ukigonga gonga hivi kama kuitikisa usikii kitu ndani.